Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, hii unayoiona hapa au huu unauona hapa ni mmea au ni mche au ni mti wa mbaazi, umeona, ambao ni maarufu sana kitiba na ni mjarabu sana kwenye kutibia magonjwa mbalimbali. Hapa tuko tunatayarisha au iko inatayarishwa dawa ya kuwashikisha adabu wanga na wachawi. Hii dawa ukiitayarisha huko uliko ni kwamba unakuwa umewaweza wachawi, unawagandisha, kwa sababu watu wengi huwa wanapenda kuwagandisha wanga na wachawi, waone live kwamba huyu ndio huwa anatusumbua. Kumbe wewe mjinga mjinga, tunakuona kama vile rafiki yetu, ndugu yetu, jamaa yetu, halafu si tukilala usiku ndio unakuja kutuangia, eh? Unakuja tunafanya biashara, tukishafunga wewe ndio unakuja kuangia biashara yetu. Hii inayokuelekeza hapa na ukiitekeleza utastaajabu. Umeona zoezi linaendelea. Haya ni magome ya mti mkuu. Haya hapa, haya yanaonekana. Hili hapa, hili hapa, lingine hili huku liko na ngua, umeona lingine hili huku. Haya ni magome ya mti mkuu. Kwa hiyo inakuwa mbaazi wenyewe ndio hapa wa kwanza, mti mkuu ndio hapa wa pili. Alafu hii hapa huwa ni kiini cha mgomba, au unaweza kutumia ule wengine wanaita toto la mgomba au ua la mgomba, umeona? Au sisi watu wa Kigoma tunaita mwangange, umeona? Hii hapa. Kwa au unaweza kutumia kimoja wapo kati ya hiki hapa au hiki hapa, au ule mkungu wenyewe wa ndizi baada ya kutolewa ndizi ambao ndio huu hapa, unaweza kutumia. Utaangalia wepesi wako. Au kiini chenyewe cha mgomba ndio hiki hapa, umeona? Sawa, utaangalia wepesi wako. Kwa hivyo vishakuwa vitu vitatu. Alafu kitu cha nne ni hapa nya, watu wa Unguja wanaita mpofuo, umeona? Kwa hiyo ndio kitu ya nne. Alafu kitu ya tano huwa inakuwa ni ngaka. Ngaka yenyewe huichomi. Kwa hiyo vinavyochomwa ni hivyo vitu vinne. Ukishavichoma vikishakuwa kama mkaa ndio unasaga, vinakuwa unga. Vikishakuwa unga unachanganya na ngaka. Baada ya kuchanganya na ngaka ndio tumia kwa matumizi yako.
Choba. Nani amechukua panga?
Tumia kwa matumizi yako, ambapo hayo matumizi yako itakuwa kwa ajili ya kuwashikisha adabu wanga na wachawi. Umeona kama vile unavyoona hapo, hiyo ambayo imeshafanyaje, ambayo imeshachomwa imekuwa kama mkaa, ndio inawekwa kwenye sahani. Hiyo nyingine ambayo iko na chomwa huko inasubiriwa ikiwa tu kama mkaa, inachukuliwa inawekwa kwenye sahani. Alafu baada hapo ndio inatwangwa au inasagwa. Ikishasagwa, ikishakuwa unga, hapo iko tayari kwa matumizi. Matumizi yake tu unachukua, unakuwa unaweka sehemu husika, unatia manuizi ya Mwenyezi Mungu, unaweka dawa hii, lengo na makusudio kuwagandisha wanga na wachawi. Umeona? Au kama wewe mwenyewe una matatizo, labda vitu vinatembea mwilini, au wanakuwa usiku wanakuja wanasumbua wanga na wachawi, wanakutoa, kwa sababu wengine huwa wanatoa. Wewe unachukua unajipaka kwa manuizi kwamba Mwenyezi Mungu napaka dawa hii, mwanga akija aweze kudhulika na aweze kujikongoja mpaka huko kwake, au gulie huko kwake mpaka mwisho wa maisha yake. Umeona? Kwa hiyo nakushaurini huko mliko, Mnaweza kuitayarisha. Ni dawa ambayo ni nzuri sana sana sana, na siku baada ya siku nitakuwa na kujuzeni kitu kipya, yani kwa sababu hapatakiwi siku ipite bila kuongeza maarifa mapya. Kwa hiyo panatakiwa siku uhakikishe imekuja asubuhi, imefika mchana, imefika jioni, mpaka inaingia usiku, huo umeongeza maarifa mapya. Ndio jambo zuri na jema linalotakikana. Umeona? Kwa hiyo kila siku tutakuwa na kujuzeni. Tukiachana na ile mbanga ambayo inawaongopea kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, mara imefundishwa na Malagarasi maiti, mara inaambiwa mti mkuu inayo yenyewe peke yake, na huko ni uongo mtupu. Si ndio tulioifundisha dukani kwa Saimgwawa, na hizi taarifa Saimgwawa nazo anazifahamu kiundani kabisa, Mosimanga, Alhaji Kidigidi, Muhidini pamoja na Abdulmarab na watu wengi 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 mno wanafahamu hizi taarifa kuwa tulimfundisha. Sasa akakengeuka. Sasa anakengeuka hapa duniani, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukengeuka. Kwa hiyo ndugu zangu, nakufahamisheni na kujuzeni hii dawa huko mliko itayarisheni na muitumieni, itakufaeni sana sana, mtaweka heshima sana sana. Kwa wale ambao wanataka wagandishe wanga na wachawi, tengeneza dawa hii hapo, ni mjarabu sana. Ndugu zanguni, ni kuageni, tutaonana katika vipindi vijavyo. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Shemoshi. Salamu.
Ndio unaonekana bwana.
Eh.
Kweli
Eh. Ni hatari, ni hatari. Mambo kweli. Tupo. Hapa ndo kwetu. Kwetu tunapozaliwa. Sio kwangu, kwetu.
unafahamu.
Karibu sana.
Mara nyingi sana tunakuja tunakula wali hapa na tunaondoka.
Eh, eh. Kwa kweli.
Unaona?
Tupo. Kwa kweli.
Zawadi
Huu ndo moshi, mbona mimi?
huo ndio moshi.
Moshi. Mashe.